I'm not good at pep talks, but the dad is very good at pep talks. Yeah, anakuanga ule wa "repeat after me." You
Sasa baba. Umepewa switi.
Good. Umepewa sweet, enda ukulie pale. Huyu haoni niko kazi, huyu anaona tu mama yake.
Ah, na inafaa ikuwe hivyo. Hey, we are celebrating Mother's Day.
Haoni job. Saseni sana manze, karibuni sana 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 manze, nimewahata. Welcome for Celeste Reflection. This day we are filming a Mother's Day episode. If you don't know, on Sunday it's Mother's Day. So happy Mother's Day to all moms. Happy Mother's Day to my guest here.
Yay!
My wonderful guest, Bimkuru. I just kuita Bimkuru.
Yay! I know, mpaka ina sound so weird.
Yes, so today my guest is a mom. Her name is Bimkuru. Ebu introduce.
Oh, which is my camera? That one?
Tusiassume.
Yes.
Yes.
Hi guys, how are you? My name is Judy Nyawira, aka Mama Mumbua. Hiyo ya Bimkuru, hiyo ni ya Mama Watugi. But niko na majina mingi. Yeah, and I'm so glad to be here. A mother to a whole teenager, 15-year-old, who's now taller than me and wearing all my clothes.
Guy. Wait, unajua I didn't know you're a mother to a whole teenager. Like it doesn't, it's not there always.
Imagine.
So when you say a mother to a whole teenager,
Yes. Imagine, 15-year-old.
si 12, si ati ndo ameingia ati 13, ako 50, ako almost kutoka.
Ah, ah. Yes. Actually, sasa tunakaribia 16.
How does it feel?
Hey, let me tell you, it feels so every time I look back at my journey as a mom, I feel so proud of myself. Juu wewe si unajua, I had Mumbus when I was 22, about to turn 23. So I was a child myself. Ni kama sasa tumegrow pamoja.
Yeah.
Ni kama mimi nikigrow into a mom, yeye sasa amegrow into a teenager. So it's been so interesting. So, so very interesting. Sasa Toria leo ako set na sisi.
Yeah, Mother's episode, and today I have Toria on set. Toria, nyamaza. Haitanichoma, ananiambia hii moto iko hapa nyuma IR itanichoma.
Oh.
Haitanichoma, sawa? So mimi I'm a mom to, is that a toddler ama that's a what?
A toddler, yes.
Next year tuko about kuingia shule. So wow, well done. Enyewe that's a journey.
It's been a journey. It's been a journey, but a very good journey.
Well done, Mama Mumbus.
Every day we are learning. Nasemanga we every day. Na feeling leo, like 3 months ago, I thought this was her favorite thing to do. He, anarudi, anaenda shule, akirudi second term, maneno imebadilika.
Nakumbuka.
Anamwambia, "Mumbus, we go sijui do something." Anaambia, "Mom, I don't do that anymore." Hey!
No sooner had you like unaanza kuunderstand what she likes, ana change, ana take hii, ana take.
Yes. Yeah.
Anyway, so today we are going to, it's not a game, we're going to answer some questions.
Okay.
Trust you me, I don't know what questions are here. Sijui, nimeziona tu leo asubuhi. So you're going to be picking one, unasoma, tunajibu, tuna maybe discuss ama nini nini depending on how the question is.
Okay. Okay.
So unaweza anza. And then there's a question written, last question.
So nikichukua hiyo nirudishe, isikuwe ndio ya kwanza.
Rudisha hiyo.
Okay, here we go. Oh, this is a good question. The question is, have you shifted your dreams around your kids or kept them centered on you? That's a good question. So I had dreams. Have I shifted my dreams because of my child?
Kids, yeah.
Ama have I kept them centered still around me? Like, ama do I still have my dreams still intact? Hey, naweza sema zinabadilikanga.
I know. Hata mimi nasema I have.
We, they have shifted quite a bit.
Yeah.
They have shifted quite a bit. Because if we are being very honest, I don't know. But I could say maybe now, because she's a teenager and she's in school, in a boarding school, niko na time yangu sasa.
Time yako
So na feel ni kama saizi ndio dreams zangu na wishes zangu zimeanza kurudi.
zimeanza kurudi.
Like now I can focus a bit more on myself because she's not here with me every day. Hey, but before that, like All through birth to primary school, hey, unashikilianga vitu mingi sana. Na kitu moja naweza sema ni, for example, something inaweza kama si kitu kubwa sana. So sometimes you have to, 'cause for a while there nilikuwa nafanya job ya kutravel sana. And I remember the reason why I got to that point ya kufeel I need to quit, I need to resign, was because of Mumbus.
Quit.
Kwa sasa inafika mahali ukikuja home, like, 'cause you're home maybe for like a week in a whole month, ndio uko tu nyumbani for one week. So in that one week yenye uko nyumbani, mtoto yani hakuna kitu naweza fanya bila yeye. Hata nikienda msalani atakuwa hapo anataka tuingie nini na yeye.
Ako clingy.
So nikaanza kurealize as she was growing older, she was now needing me a bit more.
Okay.
Alafu nakumbuka pia, like, if I'm supposed to go back to work like on Sunday, so from like Thursday, Friday naanza kumprepare nikimwambia, aya, mama anaenda tena nini nini.
Sunday.
Wacha nikwambie, hizo siku zenye zimebaki before ni travel, ataanza kulia Mama Tugi.
Yeah.
Anaanza kulia, anaanza, yani inakuwa, ikaanza kukua, it's a whole saga. And the decision to quit was mainly sana sana, as much as nilikuwa na feel I had also been in that company for so long, pia Mumbus contributed very highly to your decision ya kuquit. So yes.
Yeah.
Yeah, but I feel now,
Slowly going back to yourself.
yes, now I have more time to myself and now I can do the things that I, sasa dreams zangu naweza enda sasa nizidust, niziambie haya sasa twende kazi.
And I feel answer yako ni itakuwa like most of our answers.
Yes.
Because even me, before upate mtoi ukuwa na story mingi. Sahii hata ukitaka kubuy kitu najiuliza kwanza skincare ama kwanza kwa nyumba kuna, unajua, like some things, even the little things, like kama sahii tunafanya marathon. Unaona ya juzi nimejaribu nikuje na Tugi. So if I were alone ningesema hata nifanye 21. But because I'm trying to bring my kid, it's my dream, it was mine, but I'm trying to bring in my, because naona inaweza msaidia in future, inaweza kuwa benefits, iko na benefits bota.
Your child, yes.
So I agree, we kind of shift, maybe wakigrow tutarudi kwa our normal selves, but yo, kabla ununue kitu, first of all unajiuliza.
Mtoto kwanza. Yeah, but don't worry, Tugi yako 7. 7.
Yeah, hata si tuna grow.
Sasa in another 7 years akienda high school, bas.
Takuwa 14. Takuwa na guruma.
Bas. Sasa unaanza kukua. Oh, but bado kuna toria. We safari yako ni mrefu.
Ah, atakuwa huyo akiwa 14 atakuwa 10.
Atakuwa amesonga.
Atakuwa anasonga. Mungu tu anisaidie usirudi, usi backslide turudi tena nyuma. Aya, so hapa kuna swali ingine. Which change have you felt most since becoming a mom? Motherhood making you softer or stronger? I think personally motherhood I think both. Somehow I've become stronger. Like nafanya vitu najiuliza huu ni Cele.
Yes.
Kama saa hii ningeulizwa ningei kuja kana katoto job na nichape kazi na sioni big deal, like hata there's no, sioni kitu ikiwa big, but ningeona msee kitambo na ameenda mtoi job, ningekuwa zile za guy, kumbe it's not a big deal, ni kuja tu na mtoi na bora ako na snacks na sijui nini, sijui diapers, sijui.
Yeah. Utafanyaje kazi na mtoto? It's not a big deal.
So I think I've become stronger. I've also become softer. Kuna there's a soft spot I feel as a mom.
Yes.
So there are things I would see kitambo and be like, kwani hawa si wanafanyaje siku hizi? It's like kuna kale kapart kanza, but you, unajua ni mama, unajua kuna so kuna ka soft spot akakuwa kitambo, sahi kako.
Exactly. Yes.
Then there's some strength that I've,
Yeah.
like running those races, I'm like, I can do it if I do what, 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 what. So yeah, how about you?
Yeah, I agree 100%. It's both strong in terms of focus in life and priorities.
Yeah.
Na feel you kufanya unaanza kukua very like unajua kuprioritize vitu, kitu ya maana kwa life yako, vitu zenye si za maana sana.
Vitu.
So I feel like in terms of focus, inakupatia, you become a very strong version of yourself, because also now you have this small person who's looking up to you for guidance.
Yeah.
Yeah, so to some extent you're sort of like a role model to your kids. Na role model haezi kuwa mnyonge.
That's true.
Role model lazima akuwe mtu amechangamka na maisha. Yeah, and in terms of softness, I agree kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kwanza hiyo yenye umesema kitambo, like before you're a mom, it's very easy for you to judge people and their children, and it's very easy for you to do that.
People, yeah. Quick, fast.
Yeah, but ukiwa when you're on this other side, you learn to extend grace.
Kabisa.
Una realize we motherhood si rahisi.
Kitambo kitambo ungeona katoi kanamwagika masi useme, "Gai, mama yake aja."
Motherhood si rahisi. Ni mamake.
Sai unaweza panguza mtu wa stranger, unaweza tafuta katishu umpangu because you know.
Yeah. Yes. You understand.
Yeah.
Yeah.
Okay.
I agree. Hiyo ni poa sana. Hizi maswali ni mzuri.
I know. Nilikuwa nimesema kama si mzuri.
Yeah. Aya, which feeling do you carry more often if you don't, even if you don't show it? Mom guilt or mom pride? So which feeling do you carry more often, even if you don't show it? Mom guilt or mom pride? Hey. Acha nikupatie ka story.
Ehe. Ehe.
See, some like 2 Saturdays ago, si nilienda hike huko Makueni County.
Yes.
So that hike was on a Saturday. Na Mumbus alikuwa ana report shule on Sunday.
Was going to school on Sunday.
But you see, the team that I hike with, hizo dates walitupatia Januari. So hizi ni dates already nishaeka kwa kalenda yangu 'cause it's one hike every month. So vile niliona date ya Mumbus ya kuripot shule na nikaona the day before ndio siku ya hike.
Uko hike.
We, let me tell you, I almost cancelled that hike. 'Cause nilikuwa na feel mtoto anarudi shule kesho. I need to spend time with her. I also need to be present. Ndio if there is anything we need to buy for school, nini, nini, we need to get ready for back to school. Na nikaenda nikaambia baba Mumbus, nikaambia, "Babe, unajua sasa 26 tulikuwa tunafaa kwenda hike ya April. But sasa hiyo pia ndio the day before Mumbus arudi shule, so kunaweza kuwa na back to school shopping. Alafu na feel too, it would be nice to spend at least that day with her." But then aliniambia, "Can you go for your hike? Can you go for your hike? This maisha yako haifai kuacha kuexist juu ya huyu mtu." Alafu alikuwa anasema, "Babes, niko mimi, we will go for lunch, we will go buy shopping, we will do whatever we need to do."
Tutafanya hiyo.
Na nikaenda. But sasa unaona, in that case, hapo ni mom guilt ilikuwa inanisumbua.
Mom guilt.
Hiyo ya kufeel kai, naenda hike, mtu anarudi shule kesho, kwa nini? Yani it doesn't, it was so, nilienda actually even on the hike, on the trail nikihike nilikuwa najiuliza. But sasa nikakaa hivi nikajiuliza, why is it that I'm so quick to focus on this one day instead of focusing on the 3 weeks that we've been together with her every day?
Exactly. Hata atakam tena mid ama atakam tena siku zingine.
Yes, and on the many years that I've been present.
Hike ni one day.
It's just one day.
I know.
Yeah, so mom guilt. But then I feel like, more often than not, if I was to pick between the two, I would say mom guilt. It tends to take over sometimes. Then you feel.
But lately, are you having some mom pride?
Yes, exactly.
Lately?
Sasa nilikuwa nasema, but now every once in a while, senye tuko na yeye, and especially like for example, when we do these conversations on together, the conversations that we share on YouTube, nakaa chini nasikiza huyu mtoto vile anaongea, vile ana reason, vile I'm like, that's my daughter.
Yeah.
Like, I am so proud of her.
I know.
Like, I am like, you have done so well. Judy, you have done so well.
You tap yourself. Oh yes, come.
Yes. Tap me.
You've done so well, Mama Mumbus.
Thank you. Yes. So I feel like now, in the present moment, I want to focus on your mom pride.
Yeah.
Yeah, because mom guilt will be there. Because at the end of the day, we have to remember to pour into ourselves. Na sasa that Saturday was me pouring into myself. Because sasa on Sunday, I was up at 7.
Ukimprepare breakfast.
Nikimprepare, yes, kuhakikisha tumeenda brunch, tukaenda brunch, ndio to spend time na yeye before arudi shule.
Oh. Aende.
Yeah. So I don't know. Yeah, so both, yeah, but we want to focus on mom pride.
Yeah. Yeah.
What about you?
Me too. I feel like venye umesema mom guilt ndo iko sana. It's only at a few times, hizo times zenye unakaa na mtoto wako uko like, wait, is this my, are this my kids?
Unasikia fiti.
Kama mimi, I think the last time nimepata hiyo mom pride ni when kuna siku, well, venye wana grow grow, juzi Easter, house girl wangu ameenda, like ameenda Easter holiday, so I was alone. Nikasema, you know what, nitakosa kwenda gym juu ya watu wakubwa wenye waendi shule.
Hapana. Yes.
Nikaamka 5, nikaenda gym, nikawacha wamelala. Nikarudi 6:30, nikapata wamelala.
I was like, yo, that's hata before waamke breakfast ilikuwa nisha workout, ni make breakfast mpaka enda kwa boys, wake up, wake up.
Hey, well done.
Hawajui ka nilienda gym.
Aki.
Hawajui ka walikuwa wamebaki kwa hiyo house solo.
Wanaamka tu anapata mum mpaka ashatengeneza breakfast.
Of course I'm scared, but after that I'm proud of myself. I went from, kama singeenda hiyo gym, tungeamka na watu tuangaliane hivi, tukasirikiane juu sija workout, bado niko na moods, niko moody.
Yes. Ni ukweli. Yeah. Yes. Yes.
So few times I feel proud of myself. I feel kama Sundays nikiwa prepare twende church, nipelekea kadogo Sunday school, nipeleke, niwapatie sadaka, weka sadaka hapa, weka handkerchief. You feel so good, but most majority of the time ni kufeel too guilty.
Yeah.
Kama hiyo ya, oh, kwa nini nimeenda marathon? Oh, kwa nini nimetravel? Like, oh, I should be. But three quarter of the time uko na watoi.
Yeah.
Hiyo time uko na watoi you feel hauoni kama unafanya kitu.
Yes.
Ukiondoka ndo unaona unafanya makosa.
Yeah.
So mom guilt 98% inakwanga mom guilt. Ukifanya hivi uko like, oh, like today I wanted to cancel my shoot. Nampeleka job kudu. Like, kwa nini unaenda na mtoi shoot? But I'm like, akibaki kwa hao tu, nikaa tu nikiwa naye job.
Yes. Ni ukweli.
Just a different building ama a different place. So carry his diapers, carry his snacks and you'll be okay.
Yes.
So hata mi nataka sana hiyo 98 ikuwe mom pride.
And huyo ametulia pale, ako tu sawa.
Like, we are doing so well.
Yes. Yeah. But I think it's part of motherhood. Yeah. It's part of being a mom. Hiyo guilt itakam tu.
Hiyo guilt ukam juu ya nini?
Yeah.
Juu ya kuona society mtu mwingine angefikiria why am I doing? Juu ya pressure.
Maybe inaweza kuwa ni pressure ya society.
Mombusa hakuwa na shida ukienda hike.
Zii.
Exactly.
Hata niambia, "Hey, mami, I'm so proud of you."
Na huyo ndo anafaa kufanya usikie vibaya akikwambia please don't go.
Hey. Vile nilirudi jioni, because hey, tuko nafika home. I left the house at 5:15 a.m. and then I came back home at 10 p.m.
Wah.
because journey ni mbali, nini nini.
But you see,
But when I got home, niliwapata hapo na baba yao. Alikuwa, hey, they were like, "We are so proud of you." Mpaka wananiuliza, "Tukuwekee food ukule?"
our hero, our hero.
Yeah.
But you see, that is what made you the following day kuamka na psych, ku prepare breakfast, kumpeleka brunch, because you filled your cup.
Exactly. Yes. Yes.
You're happy.
Yes. Now pouring into others and to the people that I love is very easy.
It's easier. Yeah.
Yeah.
So I think we need to take care of, I think we need to fill our cups more often. Ndo tupate hiyo mam ufeelingi poa.
Exactly. Yes.
Let me read our next question. Na hii karatasi inafanana na shati yangu.
Oh, yeah. Yes.
Kidogo useme ni mimi niliandika, but it's not me. Which instinct kicks in stronger? Shield them or strengthen them? Teaching resilience or protecting them from heartbreak? I think which one kicks in for me is protecting them, which is wrong. But that's what kicks in. I need to protect them from a heartbreak. Hiyo ndo nasikianga.
Yes. Yes.
Aki, asijue, asione. But the dad ananiambianga wafunze kukaa ngumu. Teach them resilience. Like, do not shield them all the time because I won't be there in future.
Yeah. Yeah.
I am trying to learn that. But I think tunakaleka kai mtoto wangu, kai, nitachapa.
Yes. Yeah.
I'll beat once in a while, I'll beat.
Yeah.
But ile inakujanga sana ni kusikia aki mtoto wangu usimfanyie hivyo. Wewe mtoto wangu, wewe kuja nikufiche usione wo. Yeah, I'm trying to switch to teach them to be more resilient because this world we are in, haya si ya mama ya mtu.
Ni ngumu. Yeah, that's true.
Yeah.
But I want you, umesema ati which is wrong.
Yeah.
I wouldn't say it's wrong. I think as a mom, that is your first instinct. As a mom, it comes naturally to want to protect, to shield.
Naturally.
Ni mtoto wako, unataka kum shield from harm in any way.
Okay. Yeah.
So I feel like it's a very natural instinct for mothers. That is what comes first.
Okay. Fast.
But sasa ni vile tu unajua as they grow older, ina need kufika mahali penye
Mwachilie.
unamwachilia polepole. Na sasa for me I feel like that is where I am at with Mumbus. Tumeenda last week, no, Sunday, one of the Sundays vile alifunga shule. Actually, I think it was the Sunday immediately after afunge shule. Because being intentional, and especially as parents, and especially now because she's a teenager, and teenager ameanza kucreate life yake. So akona mabeshte zake, ana hang out now, akona life yake. Hangouts sana sana ni za mabeshte, si za wazazi na nini na nini. So you realize that you, as the parents, you need to put in extra effort And find time to and find a way of spending time together na yeye. So tulikuwa tumesema sasa inakuwa ni kaka tradition. Akifunga tu shule hivi, that first Sunday tunaenda hangout. Like we choose something to do, twende tukule, tutafute tu kitu fun, hata ka tunaenda tuwatch movie ama tuende bowling, we just do something fun together, hata ya kumkaribisha nyumbani. Sasa hiyo siku tulikuwa tuna need kufanya some house shopping, na sasa si of course niko kai sasa naenda super nifanye shopping, sijui nifanye nini nini. She was like, "No, Mom, give me a list, give me a list and then put money in your M-Pesa. I'll go do the family shopping." Hey, nikasema, "Hey."
Atajua kuchukua sabuni ya vyombo, sabuni ya kufua.
Hey, let me tell you, Mama Tugi, by the way, babake alikuwa hapo, akaniambia, "Yeah, do a list," na list tunaandika tu kwa simu, kwa notes, na M-Pesa si tume load pesa, mwache aende afanye shopping. So tulienda hapo Ciata Mall. So tukaenda tukachila hapo Java, akaingia Naivas kufanya shopping, and let me tell you, Mama Tugi, she got everything.
Na list that you will have taken.
Yes, right. Like hakuna kitu yoyote yenye, yani anajua brands zenye tunatumianga,
Anajua sabuni ya washing machine, sabuni ya.
anajua kila kitu, hakuna kitu hata moja alipata wrong.
So ni sisi huona kaa watoto.
Yeah. So mpaka nikakaa nikasema, "Gosh, huyu ni mtu amekuwa mkubwa, but mimi kama mamake niko hapa bado nataka kumshikilia," 'cause me, unaona, you see, your first instinct ni protect.
Wait. You are a, yeah, my baby is my baby.
Like unaenda supermarket aje peke yako, kitu ikakufanyikia huko?
Yeah. I know, kitu ikakufanyikia. Ni kama we haitakufanyikia ukienda.
I know. Alafu you're just there, like you're literally one minute away. Like in case of anything, unakimbia tu supermarket, unampata.
Imagine.
So sasa hapo ndio point yangu. I think it's a natural, it's the first thing that kicks in as a mom.
Okay, it is.
But you see now the dad, yeye anaona the other side, yeye anaona zii, mwache aende.
I think men wako hivo. Sisi tuko like tuko mtoto wangu, mtoto wangu mpaka hauoni ni mtu mzima.
Yes. So nimekaa hivi, by the sasa na hiyo ni juu tulikuwa tu in close proximity.
That is nice.
Sasa alikuwa ananiambia, "Sasa next time, Mom, you'll just call a cab for me, you give me a list.
I go do shopping.
Now I go do shopping by myself, even to the market. You can send me to the market."
Akienda utabaki ukiomba.
I know.
Utabaki ukicount. What time did she leave? Let me give.
Yeah, but you see, you understand very quickly that they are growing up. Na to some, you need to start letting go pole pole. Una need kuanza kuachilia pole pole.
That's true.
Si mtu hii anymore.
Sasa hiyo imenikumbusha hii wiki tu hii nakwambia auntie yetu ameenda Easter. Si niko na wavulana wawili hapo kwa nyumba. Sasa nilikuwa na tabia ya kupiga kwa shop, wanaleta vitu kwa nyumba.
Yes.
Babake akasema, "No, Tugi is big.
Mtume.
Kwani unapiga kwa shop walete na mwenye analeta anatoa na Tugi? Si Tugi aende." Sasa siku moja Tugi amekuwa akiendea. So siku moja Tugi huyu mdogo akasema nataka kwenda na brother yake. Nilitoka huko juu kwa balcony nikachungulia, nikaona aki amemshika mkono hivi, ameshika small brother na ingine akashika paper bag. Like na wakaenda, nikakaa nikisema sasa ikikaa 30 minutes nakimbia police station. Nikakaa balcony, ikimaliza hii time wale naenda police station.
Yes. Yeah.
Kidogo kidogo ndo hao amerudi.
Na shopping na kila kitu, na brother ako sawa.
Na kwanza sasa shopping imekuwa mingi, ilikuwa maziwa na mkate, so imebidi amwachilie. Sasa abebe shopping lakini brother mfua.
Amfuate. Na wakarudi wako tu sawa.
Imagine. So I'm like, kama singei try, mi ningeendelea kusema mtoto wangu hawezi enda kwa duka, hawezi enda sijui wapi, na kwa duka tu ni hapo, si ati ni mbali.
Yeah. Yes. Yeah.
Na wanamjua either way, wanajua huyu kwao ni pale, so in case of anything they'll just come.
Yes. Yeah.
So I think, yeah, it's a mother's thing.
Alafu una realize once umeanza kumpatia tu duties kidogo kidogo kama hizo, hivyo ndio unamfundisha responsibility.
Yeah.
Hivyo ndio anaanza kulearn responsibility. Na sasa si very soon ataenda ishi maisha yake kivyake. Kwanza mimi wangu, unajua sasa tunahesabu 2 more years.
Aki, apate ID.
Alafu tutakuwa campus. Campus kwani nitaenda kuishi na yeye?
Na apate ID.
Zi, imagine.
Akuwe mtu mzima, msichana ako na kitambulisho. Unajua huyu ni mtu mzima.
Yes.
Yeah, so I don't know why hata mi nimeshtuka nikisikia alibuy shopping.
Yeah. Imagine.
And that's a big person.
Kabisa. Yani hakuna vitu za yeye alienda akafanya ile list ulimpatia, hata hakuleta kitu yenye hatununuangi hatutumiangi kwa nyumba. Hai baba.
Unaenda wapi?
Naenda wapi? Acha atembee mzee mzima.
Okay.
Yeah. Ehe. Swali ni yangu.
So the next one.
Right.
Zinafanya unafikiria?
Yes. So if you had to join one world fully, where would fit? Eh? Where would fit better?
Would you?
A sports mom or an arts mom?
Oh.
Eh.
I think sports for me.
Hata mimi na feel, hey, mahali tumefika, I think ni sports.
But fully?
Yeah.
Fully ni kuwa kama wale wa mapro. Fully means I become a star.
Yeah.
Arts ama I think acha nirudie arts.
Arts.
Fully means kama ule mama anaitwa je udemu wa 100 meters ama ni 200 mwenye alikimbia juzi Parents Day. Ye ukimbia, a world known athlete. I don't know her name.
Yes.
I can't remember her name. Sasa sports day shule wakaambiwa parents wazazi wakimbia, hakutaka ku play low, kucheza chini.
Eh, lazima angeshinda.
Alishinda mama wote. Ati watu wanasema kabla namba 2 afike, huyo alikuwa ashafika home akafua na akapika na akafua. So I'm assuming if they mean a sports mom fully, I think both.
Or an arts mom fully.
But what is arts? Is it what we are doing?
Arts, I'm thinking, yes. In sports, yes. Yes.
Oh, not me.
Yeah. Not you. Yeah, ni mtoto wako.
Okay.
So mtoto wako akue fully involved in arts, meaning you become an arts mom or you
I don't mind, by the way. Hata akiwa arts. Arts ni tunafanya hii hadi 10.
Arts ni debate, arts ni music, arts ni
I don't think I mind. Wacha afanye sports lakini.
yeah.
Tutakuwa tunaenda kukimbia kumcheer.
Huko.
I think sports, I love the adrenaline that comes with sports.
Yeah.
Kuna kwanga nako ka when we are prepping during the day, kuna kwanga na yani ni arts.
Yeah.
Sidhani najua sana
Yeah, I feel like mimi nafaa kuchange answer yangu. Because based on where we are now with Mumbus, Mumbus ni wa arts.
arts.
Mumbus is music. Mumbus ako debate club. Mumbus ako sijui wapi. Mumbus, yani yake ni art fully.
Okay.
Yeah.
Okay, zote hakuna yenye mbaya, by the way.
So wacha tuseme arts mom. Wacha tuseme arts mom.
But yeah, okay.
Huko tuko tu sawa.
I think sports mimi nimejifikiria. Sijafikiria mtoto sana.
Yeah.
So, well, zote ziko tu sawa. When your kid needs you, which role do you love stepping into? Cuddle after hard day, cuddles after hard day, ama pep talk before a big day? Pep talk before a big day, ama cuddles after a hard day.
When they step into a big role.
Yeah, and they need you.
Okay. So tuseme akona kama Tugi na taekwondo. Ni taekwondo inaitwa nini? Ni taekwondo.
Taekwondo.
Yeah, so before that big day.
Umetaja taekwondo nasikia kucheka. Okay, yeah. So I think for me it will be after a hard day, the cuddles. I'm not good at pep talks, but the dad is very good at pep talks.
Yeah.
Yeah, anakuanga ule wa repeat after me.
Yeah. Sasa baba.
You are
Umepewa switi.
good. Umepewa sweet, enda ukulie pale. Huyu haoni niko kazi, huyu anaona tu mama yake.
Yeah. Ah, na inafaa ikuwe hivyo. Hey, we are celebrating Mother's Day.
Haoni job. Yeah, so me I think after a hard day naweza taka tu kukuambia it's okay.
Yeah.
Like hiyo naweza kutaka kuku embrace, kuku warm up nini. But kukupea pep talk, I'm not good at that. Mi ni wale wase hata msee akiwa na bereavement sijuangi nikwambie nini. Sijuangi ku is it ku empathize?
Yes.
Sijuangi.
Yeah.
Ni wale tu I don't know. So yeah.
Yeah, I think me I'm more of a pep talk.
Really?
Na feel if yeah, na feel like hiyo ndio, because we have to talk before ndakupsych nikwambie you got this, wewe ndio ule msee, hakuna mtu kama wewe.
So like now when you're seeing off, like sasa kama hiyo siku ulienda kusee off Mombasa akienda shule, unamwambia aje? Hebu sasa niambie nisikie. Like now she's going back to school for another term.
Oh, kama hii. Yes. Kama hiyo juzi akirudi shule ilikuwa of course tunakaa sasa hiyo branch inakuanga sasa hiyo moment. But also you need to be careful not to isikuwe ya mafeelings, kwa sasa utamfanya usitaki aanze kurudi shule akilia machozi.
Akilia.
So ni kumshow tu, of course inaanza na you love them very much, you believe in them, they're very capable, there's absolutely nothing they can't do, they are very intelligent, they have everything in them it takes for them to perform and be the very best kwa class, kwa sports, whatever it is that they are doing, co-curricular, kama ni academics nini, hivyo tu. Like kumchocha tu, ni kaa kukuachia leader.
I think I'm going to be that mom. Kumchocha. Eh.
Unakuwa cheerleader wake. Unamshow vile yeye ndio yule msee na hakuna mtu anaweza mweza.
Hey, I think I'm going to try to be that mom.
Yeah, but I feel like I think you need both. Napenda hiyo balance yako na Baba T.
Hey, kwanza akidropingi Tugi kakiwa kadogo shule every day, words of affirmation.
Affirmation, yes.
Tugi, say, I can do anything.
Yeah.
You know, You are a sijui what, like anamwongesha unashindwa, wait. So also I feel like, okay, inaweza kuwa pia upbringing yetu ziko different. Mi mama yangu hajai niambia, hajai nichia, we hii life uko peke yako. Si ati niko ubaya, but anytime unakuja kwake uko na shida, atakuconsole, atakufanya ufeel tu poa.
Pambana.
Yeah, hapo kwa pep talk I will try.
You will try.
I will try, lakini mi naweza kwambia ukweli, baba, acha kujidanganya. I will try. I will try.
Yeah, but it's a mix of both. Jota after a hard day, like yes, like Mumbusi ye akiwa shule akuwe na hard day, inakwanga lazima apigie mamake simu amwambie.
Yeah. You still need that. Yeah. Unaweza lia akikupigia simu?
Zi, sasa naliaje? And I'm the adult. She's calling because she knows I am her source of strength.
Hawezi lia akikwambia, "Mom, you know this kid."
Zii.
You become strong.
Yes. Na hapo ndio unamwambia things as they are. Because you see, I can cuddle, naweza kucuddle, but at the same time, I need to tell you things as they are.
But I need to tell you the truth.
Si ile ati nakubembeleza.
Nisikushuga alafu baadaye when you that's true.
We don't need to sugarcoat. Yeah, because you're the mom. If you sugarcoat, then na the world out there pia inamsugarcoatia, ama the world out there itaenda imuonyeshe, ehe. Sasa wewe uliambiwa hivi kwa ground maneno iko hivi.
Mamako alikudanganya aki.
So we have very serious conversations na Mumbus shule.
Mi I think naweza lia anyway. Tukifika hapo kwa teen tutakuwa tume hard up.
Yes.
How do you dream of your kids describing you one day?
Oh, wow.
Amepeana either a fun mom ama being a fun mom ama being a wise mom, but you can describe in your own. How do you dream? So personally, so far venye naiona, like nishaiona sahii Tugi akaulizwa between and mom and dad who can do this, naweza sema kwenye naweza wekwa. So for me, I think if my son right now at this age, wherever we are, because 5 years to come ita change, but at this very moment Tugi akaulizwa, "How is mom?" So mom is fun. Tutaenda, atasema tuende mahali tukafanye horse riding, atasema tuende holiday. Mom is normally the person who hizo vitu za fun fun, it's on mom.
Yeah.
Like she will push for us to go for a holiday, family holiday, push for us to go to the supermarket to do some shopping, to buy some snacks, push to buy hizo vitu poa poa, which I think for me, ningekuwa na describe mamangu hivyo, ningekuwa happy, because it means we have some nice time, we enjoy some time together.
Yes. Yeah. Yeah.
On the other hand, our dad is a dad. Akiambiwa describe dad, tasema, "You see daddy, daddy can do anything in that house. Daddy will plant the biggest tree in that compound is daddy.
Yeah.
Daddy will make that pipe. Daddy will do this. So daddy is the fixer. Daddy will do everything." Hata homework ikikuja ile ya art, ile craft, ile sijui nataka sijui pekele, kama juzi tulikuwa na homework kali.
Yeah.
Akatuambia tufanye, mimi nikasema ngoja mabaya. So I'm already seeing venye mtoto wangu anaweza jibu hii swali sahi.
Yeah.
But yeah, I'd love pia baadaye aseme my mom was wise. Like unajua hiyo wisdom utaiona baadaye. Juu sahii sema mamangu ni wise, but I'd love him to be proud of me in whatever little way I did.
Yeah. Yeah.
Ile siku tatu how is mom, aseme tu by the mom alikuwa tu akikaa tu kwa kiti akishika simu, hataki kusumbula, lakini ikifika time ya happy, mom number one.
Yeah. Mom number one.
Yeah.
Yeah. Hey, that's a very interesting question. Because Nico, I would want to be considered for a lot, like a combination of all those things. Because unaona, like I want to be remembered as the person who gave her the best advice.
I know.
But also, sitaki kukuwa ati mimi tu nilikuwa mtu wa advice na utiaji and I'm not fun.
Advice. Yeah.
Haezi kumbuka ati at any particular time yenye alienda akahang out na mamake akakuwa na a fun day. Yeah, so I feel like I don't know if I would choose even like one particular thing. I would want it to be a combination of everything. But as you said, yeah, I think sisi mahali tuko saizi anaweza sema akadescribe mom, anaweza sema, yeah, 'cause she tends to say that she spends time with me and we have a good time, but when she spends time with daddy, daddy anakwanga na vibes.
Mom.
Hivyo ndio anasemanga. But also anasemanga daddy also, like we talk a lot about many things, like Mumbus and I.
So
But juzi alikuwa anasema ati, but anytime she hangs out with the dad, 'cause daddy wataongea, but juu hawaongei as frequently, As
You and her.
Yes, we talk, anasema vitu zenye daddy anasemanga zinakwanga so wise that they stick kwa kichwa yake.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah. So unaona daddy ako na combination ya vibes juu hiyo siku ndio wataenda wafanye the most.
Na daddy hamchukuliangi kaa mtoto. I've seen Mombus na babake.
Daddy, yes. I think sasa also ndio hiyo.
Hamchukulii kaa mtoto. So tukiongea tunaongea kaa watu wawili wazima.
Yes. Exactly.
Wewe ukiongea naye kuna mahali unaweka mtoto wako. Like you're not that.
Yes. That's true.
Yeah, 100%. I think nimeelewa.
Yeah. So it's very interesting, yani ukianza kuifikiria hivyo. But yeah, when I'm 60 and I'm or 70 and sasa maybe tuko na kamjukuu, naweza taka asemange enyewe, "Mom, you know, my mom told me this and I have never forgotten."
Ama I want to be like my mom.
I want to be like my mom.
Akisema hivyo unajua bas. I was
Yes, but all the qualities, the good qualities of our mother as well. We are also not perfect human beings.
Yeah, true.
We are not.
Anyway, the next one.
Ni mimi?
Eh.
Acha nipige funda la kofi.
He, nani hizo maswali zinafanya unafikiria, unajiuliza, wait, by the way, mpaka unatamani hiyo Tugi angekuwa hapa akuwa anajibu.
Zinafanya utufikirie. Hey. Yeah. This is a fun one. Be honest. Do you trust dad style? Like let dad dress the baby, or you redo their outfit after him?
No. Personally, no. I'm not a stylist, but mimi kwangu acha tu niseme tu no.
Yes.
Ile siku tulikuwa Kili Marathon, siku kulikuwa na Sunday wanafaa kwenda church na baba yao.
Kimani, no. Yes. Yes.
Niliambia tu auntie, please toa tu nguo za kesho church, uwaeke tu hapo.
Yes.
Akuja tu kuvalisha hii ni Atugi because I don't trust him. Atawavalisha tu for the sake ya kuwavalisha.
But yeah, but that one I agree.
Yeah.
Kimani is the least. Yani, if there is something he does not care about, ni kitu inaitwa kuvaa.
Kuvaa. Kuvaa.
Yeah, ashindwa, si nichukue tu hii na hii na nivae na niende kwenye naenda.
Kuvaa. By the way, ukweli. By the way, you see the way we care about how we look, how we sijui what.
Yes.
Na sasa nikuchekeshe, kuna siku Tugi akiwa mdogo, onesie si iko na mikono, miguu alafu zip.
Yes.
Hizi miguu zilivalishwa kwa mkono.
Kwa mkono.
Hizi mikono zikaenda kwa zip. Hasa kitu ilimshtua ni ati kwa nini hapa chini kuna shimo juu kichwa?
Yes.
Na kwa nini hapa hakuna space ya shingo, najaribu kufunga zip? Aki alafu akaambia mtoto, hebu nenda kwa mamako, hii nguo kwa nini inakataa?
Oh my God.
Aki mtoto alikuja kwangu amevaa onesies upside down. I'm like, hata wewe huoni hii ni shingo iko huku. Hapa kwenye unafunga hakuna kichwa.
Yes.
So I don't trust the dad with. I'm not a stylist, but yo.
Yeah, but I think tangu wapate muscle siku hizi vitu zimebadilika.
But kuvalisha watoto?
Hapo is a no.
Bado.
Is a no.
Mi navalishanga, naambia mvalisha kama Wakamba, naambia ni Wakamba lakini
Yeah. Hey, sasa kwetu is very different. Say ni teenager, she has her own style. She won't come to you to, oh, but imagine once in a while bado anakujanga asubuhi. Like
Umstyle.
ameoga, she's ready, akona time anakuja kwa bedroom. "Mom, what do I wear?" I'm like, "Mumbwa! 15 years later, you still asking me that question." But I feel good because it means she values my input.
Yeah.
Yeah, but ai, sahi ni different. Kwetu sasa, baba yetu on the other hand,
Baba yenu akona ka style, akona ka taste ka style.
baba yetu akona ka taste actually.
So anaweza kuwa anavalisha watoto vizuri.
Yes, but watakosana hapo kwa crop top. It has taken him a long time ku accept ati anaweza, but sasa kuna limit.
Hataki hiyo kitu ya crop top.
Lazima ni crop, but si crop ya huku. Si crop yenye tumbo iko nje.
Oh, ni zile zenye tunavaa, ni kama tu hii yangu.
Nika yenye exactly.
Hii ni crop top but inaweza funika. Nikisimama ndo utakuwa unaona kidogo.
Sasa hiyo ndio imekuwa sasa hapo ndio sasa wamekubaliana. Wakasema okay, tunaweza fanya crop lakini si crop yenye iko huku ati tumbo yote iko nje. Yeah, but baba yetu ako na style. Hiyo naweza mtrust waende shopping pamoja.
Yeah. Okay. Haya, the next one, the next one, the next one is which moment fills you with the most pride? Which moment fills you with the most pride? Ukiangalia watoto wako. Like, I think ulikuwa ushajibu hiyo swali kwenye umesema mkijibu mkifanya show. I think, yeah. I think we answered this.
Yeah.
Na mimi nikasema I think Sunday nikiwa prepare tumeenda church. Alafu I think pia kuna hii time ya ukiintroduce watoto wako. Pia hapo kuna kuanga na ka pride.
Yes.
Ati huyu, alafu ni kaa sasa ukiwa Mombusi unajua what? I think you feel yeah.
Yes. Yeah, you feel very good and very proud as a parent.
So I feel yes, those moments zenye umewapeleka mahali na watoto wako wanacheza, like you're just having a good time, you feel.
Yeah.
Yes, unaweza enda next one.
That's a good one. Hey, juu Mumbua sometimes ana ooze wisdom mpaka nashindwa, ai.
Unashindwa mtu wa 15 years.
Mpaka juzi nilikuwa namuuliza, nani anakufundisha hizi vitu?
Anasoma sana, like anasomanga books.
Ananiambia, "Mom, you don't trust that you've been a good parent and you've taught me a few things." Imagine hivyo ndio aliniambia.
Wow.
That you and daddy have taught me things.
Really?
So, yeah.
She reads books, she hufanya nini like?
I don't know. I don't know.
'Cause hata mimi naweza taka kujua unatoa wapi hizo vitu zote unless you're reading.
Hey! Yeah, but we've done well as parents.
Yeah.
So how do you really feel about the messy side of motherhood? Loving the chaos or craving structure? Ah, loving the chaos, man.
I think hizo ndo zinafanya tena inakuwa tamu.
Eh, hizo ndio zinafanya hii journey inakuwa interesting, inakuwa fun, inakuwa ukakuwa una chase structure kila time, you'll be end up being a very disappointed human being, a very disappointed mother. Yeah.
Alafu you see the chaos zinakujanga tu. Zinakujanga tu in the weirdest of times. Somehow you get through them, alafu unashtuka kama juzi hii holiday tu.
Yes.
Wanacheza tu kwa nyumba ule na brother yake. Anakimbia anagongwa na ukuta. Saa hizo nimetoka wapi? Nimetoka, nimeingia, ni ile siku nimekuwa na stress kwa job, kwa barabara, gari like a lot.
Yeah.
Kufika tu usiku kwa nyumba anakimbia anagongwa na ukuta hapa. Hapa anaanza kumwaga damu. Ati alikuwa anacheza tu kwa, unajua sasa hata ukuta huwezi sema isikue kwa nyumba.
Yes.
But somehow anapelekwa tu hosi, anatengenezwa na shona shona hivi. Like then the following day you're like, aki manzi, baadaye anapona anakwambia I want to wear Marvin. By the way he's grown. Hiyo scar alikuwa anaficha na Marvin.
Oh.
Alikuwa anavaa Marvin hivi. By the way hata sisi tumegrow. 7 is a big number.
7 is a big number.
I want to wear a cape. I cannot, they are looking at me. And I feel that they are looking at me, so I just want to wear a cape. Imagine una let him be. He wants to cover.
Yes.
I'm surprised my kid wants to cover a scar.
Yes. Yes.
Like, kwani how are you feeling? I'm like, they're looking at me. They are just looking. Wananiangalia hivyo, wananiangalia hivyo. Alivaa kofia mpaka ikaisha. Hata alikuwa anasema shule ikifunguliwa kama haijapona, tumuallow akaekae home. I'm like, who is this baby?
But you see, he's growing up.
Who is this? What?
Yes, and growing.
It's just a scar. No, they will ask me questions.
Yes, and growing into, yes. Na unajua sasa polepole tunaingia kadole. Polepole tu.
Hiyo niliona nika like, ai, kofia.
Ni kadole. So, anaanza kukua aware of himself.
He was aware. Actually, hiyo niliona by the way to so aware.
Yes.
Yeah. Luckily alipona kabla shule zifunguliwe, so ako sawa.
Ako sawa.
Na sasa I think pia akafika mahali pa ukiniuliza I'll tell you.
Yes.
I don't care. Next. Oh, and you ujajibu sense of pride.
Next is you. Is you.
Ama what was the, no.
Ilikuwa chaos ama structure. Ndio tukasema chaos anytime.
Chaos, yeah. Oh, yeah.
Ai, chaos, my friend.
Yeah.
It makes the journey interesting.
Sawa.
Ni wewe sasa.
Pick another one. Ah, ni mimi. Ni wewe.
Oh.
Pick.
Ni mimi nimejibu hiyo.
Pick. Ni mimi nilikuwa na hiyo structure ya chaos ama nini?
Ni mimi. That was my question. It's you who's speaking. Ndio hii.
Nataka kuniambia tunasahau hivyo quick fast. Nataka kuniambia mommy brain is serious.
It's your turn.
No, which moments fill you with the most pride?
Ah, wait, hiyo ndio tumefanya aki. By the way, I am so sorry.
What do you mean? Watching them be fearless ama watching them be kind?
I am so sorry. Yeah. Oh, that's another one.
Oh, wait. So I didn't complete my question.
Wacha nirudishe hiyo hapo. Yeah.
So which moments fills you with no, this one we did.
Hiyo tulifanya. Oh, watching them be fair.
I think ni mimi.
Yes.
Ni mimi ni mimi, si ndio?
Ni wewe. Ni wewe actually. Ni wewe.
It was me, guys. It was me, guys.
Ni wewe, ni wewe.
Hey, you need a mommy brain. Be honest. Have you ever hidden something from your kids just to eat? Sharing your snacks or hiding to eat in peace? Me, I've done both.
Ah, zote.
Yeah.
Yes.
I think it's a thing. Utajificha tu.
Ai, kuna siku nime kwanza hii naikumbukanga mpaka nikasema we. Kuna siku I think nilikuwa nimetoka shoot and I had had a long day. Ile yenye inafikanga 5 hujakula. So on my way home nilikuwa najua home kuna food, but I'm like siwezi fika nyumbani. But then also kwa M-Pesa sina pesa mob.
Huwezi buyia kila mtu kenye unabuy.
Siwezi buyia kila mtu ile kitu nataka kubuy. So nikapitia KFC hapo tu Survey hapo drive through. Nikabuy ka two piece na two chipo. Nika drive mpaka home. Kwa parking, nikakaa kwa parking kwa gari.
Kula.
Nikakula kuku yangu.
It happens.
Ala, nikahakikisha nimetupa kila kitu kwa dustbin ya huko nje before nipande kwa nyumba.
Uko chini. It happens.
But it's common, it happens.
It happens. Especially hiyo time kama hiyo, niko njaa, sina pesa kubuyia kila mtu. So I'll buy and eat.
Yes.
Alafu baadaye ukose kutupa, zipatikane hapo. You mean you are eating?
Lazima. Yes. Hey, kwanza Mumbua loves KFC. Ukajaribu apate ati karatasi hapo na huku, ai, atashangaa we ni mama wa aina gani.
I know, I know, I know, I know, I know.
Yeah, okay.
Unasemanga by the I was hungry, by the I'm not sorry.
Yes.
Hivyo. Because nitawabuyia time yenu nitawabuyia, but yo
Exactly. Also, do you know, you're not supposed to feel guilty. Or you would feel guilty if you were to carry the same food in the house and eat ati mtu yake kuangalia.
Alone.
Sasa hiyo tena ni mbaya.
Yeah. But mi nishaikula na nikasahau kuficha snacks kwa bedroom, alafu nikaacha karatasi tu hapo kando. Alafu kuja kosha, hii ni nini? Ah, na nishamaliza na nauliza hii ni nini? Ah, hiyo sijui. Yeah, but yeah, it happens.
Yeah. Ni kawaida. Haya. When you need a recharge, do you go solo? Like spend time alone or like a girl's night out? I would say more it's going solo. Yeah. Because tuko na hizi moments zetu za girls trip, but you see those are not very frequent.
Yeah, but si sana. True.
Hizo ni once in a blue moon. So I would say mostly ni solo. Na for me solo dates ni zile zenye naenda kwa Polycarp, mani pedi.
I know.
Nafanya waxing, nafanya facial, nafanya yani I do yes, na feel yenyewe.
Hiyo una feel umerecharge.
Ni hiyo siku nahakikishanga simu iko on DND na nahakikishanga after I'll go to some place, have a nice meal and a glass of wine nini.
Imagine hiyo ilinishinda.
Kweli?
Imagine hiyo kitu imenishinda kabisa.
Hey, na vile mu husikia vizuri. I feel so good.
Kabisa. Like kuenda kuketi kwa meza peke yangu. I think the one time nilijaribu, hata nilienda kuketi nikaanza kufanya job. Like siko ati solo date, niko tu kwa meza na feeling ni kama I don't know. Hiyo imenishinda.
Yes, baba.
Yes, Toria. Eh, hiyo ni bear. So mimi I think pia solo, but mimi I'm not a solo person. Well, nitaenda hizo self care nini nini.
Yeah.
Maybe saa niseme, ah, I don't know. By the way, I don't know how I recharge. How do I recharge? I don't know.
But wewe Yeah, but wewe pia unakuanga na girls wenye huenda kuhang out now.
I think I run. But hiyo siwezi sema ati nikitaka kurecharge na watafuta. Unajua saa hiyo ati so I think running, exercising.
Yeah, that's true. Yes. Hizo pia ni moments za hapa na pale.
Yeah.
Yeah.
Yes. Which first moment hit you the hardest emotionally? First being a mom, first time being a mom, or first time I love you? Mimi I think being a mom.
Hey, yo, hey, my friend.
Mimi hata siwezi compare na I love you.
Huwezi compare haki hizo vitu mbili.
Like mtu yeye akikwambia I love you, iko, but you're being a mom.
Hey, first time being a mom is what is major.
Do you know I was crying for an entire week every day?
Yeah, it's hard.
Kwanza nikikanyesha alafu kaniburpie, nalia kwanza. Like nimekuosha tu sahi, ushasusu, ushaburp, unataka.
Yeah.
So I think first time being a mom is crazy.
Hey, first time being a mom is major. Is major.
Is crazy.
It is a mix of emotions zenye hata huwezi explain, because there's a bit of happiness there, because sasa uko na katoto.
Kabisa.
There's a bit of sadness. There's a bit of there's a lot that is happening.
Inakuanga overwhelming sana, sana, sana.
Feelings, hey, feelings very major.
You're happy you're a mom. Again, you're scared this thing mi ndo nafaa kuitakeia care.
Yes. Yes.
Again, sijui, like siji understand.
Alafu juu pia you're also recovering from just having birthed a whole human being. So you kuna pain, kuna mwili yako physically. Hey, maybe hapo unajua first time being a mom, you engage every emotion yenye unakuanga nayo.
Emotions.
Like mentally, physically, emotionally. Yani una feelingi kila kitu at once.
That's true.
Yeah.
Hapo ndo unakaribia Mungu zaidi. Unaanza kuimagine, yani nimezaa.
Yes.
Kuna mwenzangu tu hakuweza. Like emotions zote.
Zina ziko present.
By the way, unajipatanga unalia. Mi yake nilikuwa nalia.
Yeah. Mi nakumbukanga siku moja nililia proper na ndio nikarealize kumbe it was postpartum.
Nikika.
But you see now, because sisi, wacha niseme mimi, when I gave birth 15 years ago, the internet wasn't a big thing. Conversations on the internet were not a big thing. Conversations around motherhood and especially postpartum were not a big thing. So una experience vitu, hiyo kulia yenye unalia na nini na nini, kumbe ni postpartum inakusumbua.
Na haujui.
Postpartum, Yeah, depression, but you're not aware 'cause si conversations watu walikuwa wanaongelelea hata doki hosi. Yes, baba.
Yes. Umesusu? Aya, enda ususu, amka ukasusu. Usha susu? Okay. Yeah, being a mom.
Amemaliza maneno yake hapo. Yes. Yeah. So I na feeling like people who are giving birth now have a it's not easy because motherhood is not easy, giving birth is not easy. Hiyo kitu yote hakuna time itaikuwa rahisi, but I feel the fact that there is access to now information, so you're able to understand. So hiyo kulia, unajua hiyo time wewe ukilia ulikuwa unalia, but hata huelewi kwa nini unalia.
Auelewi unalia nini, unapigia mama yako, unalia. But also venye unasema internet inakwanga poa, unachekia hata msee akipost alafu anaambiwa hugs strong. Imagine unakuwa una feel wao wase wameni console.
That's true.
Una feel hata kama siwajui, they are telling me to be stronger, it's going to be okay. Ukiangalia ni mtu ako na mtoi, so uko like okay. Okay, una feel yeah.
Like a fellow mom giving you advice na unaona aki ile kitu anasema ni kitu inaweza nisaidia. Yeah, so I feel inasaidia saizi. Things are much easier now because these conversations are happening.
Yeah, but being a mom, hata kama it is happening, it is tough.
Is not easy. Hey!
It is tough.
Hey!
Chukua.
Childbirth, being a mother, very, hey, ngumu ngumu sana.
Alafu as much as we talk, hata kama tunakusaidia, until you experience it for yourself, ndio utaielewa.
Yes, huwezi understand.
Yeah.
Yeah. How do you prefer teaching them life skills? Like, how do you prefer teaching your kids life skills? Learning through play or structured learning?
I think learning through play. Make it fun.
Yeah. Yes. Yeah.
Hata sisi tulikuwa tukiamba ufanye kitu na mako akiwa mkali unakasirika. Kama juzi tumeosha vyombo na Tugi, sasa anaosha vyombo. Unampea stool anakanyaga. So when we sana.
Na najua anaenjoy.
Ni venye tu atatoka hapo amejaa maji.
Yeah. Maji.
But when you do it together, I think it's fun.
Yeah.
Hata yeye atai embrace than enda ukaoshe.
Yes.
Yeah.
Yeah. That's true. That one I agree.
Okay, our questions are about to end, so don't worry, guys. But I'm loving this conversation.
Yeah.
Styling the kids, are you team matchy matchy outfits? Are you going to let the kids pick crazy outfits? Mimi am matchy matchy, why lie?
Yeah. Yeah.
Wacha tu si matchy matchy ile mbaya, but I know I understand why our parents used to do matchy matchy. You love them. So kama napenda hii outfit ndo poa, kwa nini nisiwavalishe nyi wote wawili?
Yes. Yes. Alafu sometimes it's just easier.
Na hii outfit ndo nimependa. It's just easier. When I'm shopping and I love this shirt, can I get two?
Yes.
I have two boys.
Yes. Yes, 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 yes.
Can I get two pairs of this? Because I love it. Badala ya kutafuta huyu ati akae peke yake tena nitafute, nitakuwa naona hii nilipenda sana kuliko.
That's true.
Yeah, so matchy matchy.
Yeah. Yeah.
Yes.
Hata sisi sahii mimi na teenager wangu tuna match tu.
Mna match. By then naonanga mkivaa nguo mpaka unashindwa.
Juu anapenda baggy pants, napenda baggy pants, anapenda, yani tuko, we have a few things in common.
I know. Yeah.
Yeah. It's me.
Pick, pick, yes.
Nimeona your last question by the iko hapo.
Ndo naiona hapa. There's a question written, last question.
What actually feels like the better gift? Getting a thoughtful Mother's Day gift or just having dad take over for the day?
I think if dad took over for the day,
For the day. That's the perfect gift.
that is the perfect gift.
Yeah.
Let me give you a story.
Yeah.
Juzi marathon tumeenda hiyo school kwa hike. Hii marathon tumeenda Tatu City ya autism.
Yeah.
Marathon nilijua the previous day venye Elsie alituma.
Yes. Yes.
So I'm like, yo, we were supposed to go for a hike actually, Longonot. Nikaona hapana. Hiyo hike ika backfire hivi, so nikaona autism acha niende because we've been talking about it anyway, so and it's a good cause, let me go.
Yes. Yeah.
Nikalipa haraka haraka nikaenda. So that day sina nani, sina kwamba bado wako holiday, so nimewacha na baba yao.
Yes.
So nikaongea na Isaiah apike lunch, nitakam nikichukua niende nikapike tu stew. Chapo nikapike tu stew.
Ah, okay. Yes.
Acha nikwambie, nakimbia all those 10 kilometers, niko like, aki, I'm going home. I'm spending the day with the kids and the father.
Yes. Yes.
Oh, I have to get home nipike. Like akili yangu iko tu venye natoka marathon na nikakae kwa familia.
Familia inakungojea.
Unajua venye itakuwa marathon times 2.
Yes. Yes.
Mi nikachukua lunch vizuri. I was back home by 11 because ni hapo tu Tatu, hakukuwa mbali. Ai, kufika hakuna gari ya mascot.
Hakuna watu, kwani walienda wapi?
Ala.
Ah, kabla warudi, juu I thought wanaenda kufanya homework ya CBC, wameenda kutafuta pekele. Kabla warudi, acha nipike nini lunch. Haraka haraka wekelea food, ingia bafu because you're tired and you want hii marathon nyingine ikikuja, be ready.
Yes. You need to be ready.
Be ready.
Yes.
After I'm done prepping, no call, kwani amrudi? Akaniambia walienda kwa shosho.
Ala.
Mungu alikuwa ameshuka.
Ay, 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 ay. Sasa hapo ndio ukakula, ukachukua blanketi, ukajifunikia.
Nililala. Ay, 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 ay. Imagine umeshapika. So even if they came at night, you already have aki mama steps.
Yeah. Yeah. Like dinner is ready.
Mpaka the following day nilikwambia aki barikiwa. You have no idea what you did.
Asante.
Yeah, kwa zile za mi niliona hapa, wacha tu nikimbize kwa shosho. Yo, hata mi nitachoka.
Yes.
I'm like aki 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 mpaka niwapikia samosa, niwapikia chapati.
Eh. Mm.
Yani you let mama rest.
Hey. Yes.
Oh. So guys, Mother's Day perfect ni just take the kids, let the mom be.
Yeah. Yeah, let the mom be. Wacha hiyo siku afanye ile kitu anataka.
Even rarely, rarely are you alone in the house.
Yeah.
Like quiet. Hakuna mtu anakuita mom. Quiet.
Ngumu sana.
Akini sikuwa naamini hiyo siku. Nilifurahi. So mimi Mother's Day, that's the perfect one.
That's a good one. That's a good one.
Yeah.
That one I would agree, by the way.
Yeah.
Yeah.
So let us, okay, zawadi hatukatai, but yo.
Daddy takes over.
Yeah, daddy please take.
Perfect gift.
Na si ile take over ya mama Mamus nauliza ni take over.
Yeah. Ah, ah. Ya ukweli kabisa yenye hata amniongeleshi.
Make your own decisions. Yeah.
Yes.
Don't ask me about anything.
Yeah.
Which approach feels more natural for you right now? Gentle parenting ama tough love? Me, I think tough love. Ama gentle parenting sijaijua bado.
But nafeel kama inakwanga mix ya nini mbili.
Gentle parenting si ni ya baba unataka tufanye nini?
But unaona, you remember ile question yenye ilikuwa ya pep talk ama cuddles? Do you know, hiyo yenye unasema you prefer cuddle after a hard day, that is gentle parenting.
Ah, that's gentle parenting. Yeah, because kitambo there was nothing like that.
Yeah, 'cause tough love ingekuwa amecome home analia, amekuwa na siku ngumu, afu nawambia wewe ni mwanaume, man up.
Oh, okay.
Yeah, so unaona hiyo si, yeah, so
But bado hapo kwa gentle parenting bado bado hatujaihack
yes. Na feeling it needs to be a combination of both.
both. Yes.
Yeah, because tough love is necessary sometimes, but also gentle parenting is important as well. So it's a combination.
That's true.
It's a good, you need to have a balance of both. Sindio?
That's true. Yeah. Juu pia uki yeah.
Eh.
Yeah.
Juu kuna time mtu hii anakam by then whatever they're complaining about is something very legit.
That's true.
Sasa kila time ukiona ati anakaa we anytime ana complain unaona ni unyonge, then hiyo sasa inaweza
Kama juzi Togi amerudi shule akasema Akitoria is lucky.
Ai, niliona hiyo video.
You just wake up and watch the entire day.
Watch TV just
Unajua hata mi niliona ako na point. Hata mi enyewe Toria is lucky.
It's true.
Hata mi singetaka kwenda job.
Yeah. Tori yani ni kuamka tu, kuwatch TV, kukula, bas.
Kuwatch TV, kukula, kucheza. Hata mi by the way ako na point, Toria, you're lucky.
Yeah. Yes. Ni ukweli.
Yeah, so okay.
Yeah. Yeah.
Pick.
Isi last, hiyo ni last question.
Hiyo ndo last question.
Oh.
Yes. Toria.
Be real. What weighs heavier in your heart some days? Missing your old life, like prior to having a kid, or loving your new chapter, the motherhood chapter? Ah, motherhood any day.
Me too.
Me, even
But I think I'm saying that because I've never had a prior life.
Before mtoi.
Mi nilimaliza shule ka nimeolewa, ka nimepata mtoi. So I didn't have my life.
Oh, before you. Oh, it's the same. Hata mimi kwanza nilipata mimba nikiwa college.
Exactly. Bas. So we don't have a prior life. If we had a prior life, imagine tungekuwa tumepiga life ya kupiganga holiday kabla upate huyo msee, kabla uzae.
Yes. Maybe.
So ungeimiss?
Yeah.
Yeah. So I think this question, it's cause tulimaliza shule, wengine hata hawakumaliza walipata tu mtoto.
Hatuna life before. Yeah.
So you see, we don't have that prior life.
That's true.
If we had that prior life, I'm sure I'd be missing that prior life for sure. Yeah.
Yeah, but I can't even remember my life before Mumbua. I really can't.
Because ilikuwa, yeah, mi ilikuwa from my mother's house to marriage to kids.
Yeah. To children, yeah.
So I didn't go from my mother's house to my house. So I can't tell you ati nilikuwa na miss ile nyumba yangu venye nilikuwa inakaa safi. Sina nyumba ya kucompare.
Yes. Yeah.
So yeah. Yeah, and the last before the last guy, sorry. Sorry, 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 sorry. Which milestone felt like a bigger growing up moment for you? Baby's first birthday or baby's first day at school?
I think school.
Me too.
Yeah. 'Cause unajua sasa shule kameenda.
Me too.
Like, leni unaamka hivi ati kameenda asubuhi, haukaoni siku mzima mpaka jioni karudi.
Kameenda. Imagine.
Yeah.
Na huyu ni mtu umepiga naye miaka 3.
Imagine hapo every day.
Mkionananga hivi. Yeah.
Every single minute mnaonana. Yeah, I think first day of school is big.
Yeah, makes you see like by the way tumekua.
Yeah. Yeah.
Unasemanga by the way tumekua. Amekaa siku mzima na mwalimu shuleni.
Sana. Imagine. Imagine. Kwanza nakumbuka nini ya Mumbus hizo siku za kwanza kwanza.
Hey, by the way tumekua.
Kakiwa akienda baby class. Kwa sasa si unajua lazima mpack diaper bag. As in, lazima upack to diapers, change of clothes, nini. 'Cause amepotty trainiwa, but shule inasema accidents happen, so lazima ukunini.
Bado. Yeah.
But Mumbua juu alikuwa ameona watoi, alikuwa amezoea kuona school bus. Na kuna mahali kwa dirisha alikuwa anasimama anaona gate. So anaona hii basi ya yellow yenye inakujanga, na ikifika anaonanga tutoto tukiingia. So I think she had really waited for that moment. Let me tell you, ile siku ilifika.
Alilia.
Akakuwa yeye ndio no!
Oh, she was happy.
She was, because day one, of course, mnampeleka kama wazazi. But sasa si from day two, sasa anaenda na, hey! Let me tell you, Mumbus has loved school ever since.
From day one.
Mumbus, hata akiwa baby class, au ati kusumbua na kuamka asubuhi nini, bora umwambie bus inakuja.
What do you mean?
Anaamka very fast. She has loved school since day one. Hakuwahi lia, hakuwahi nothing.
Okay.
Yeah. But I think ni juu ya kuishi mahali tuko tunaishi kwa estate yenye iko na watoi wengi, so alikuwa sha, so I think mentally nini yake ilikuwa ishaanza kukua.
But Mumbus tu anapenda tu shule.
Mumbua amependa shule. Mumbua anapenda shule.
I think hata angekuwa place ingine tu bado Mumbus anapenda tu masomo.
Yeah. Mumbua anapenda shule kabisa.
He, sisi tugi alilia. Alilia.
Kabla zoe.
Ana request kama auntie yake anaweza kuja akaange hapo kando kwa class.
Aya.
Hata siku ya kwanza kula shule, aliambia teacher nitakula kwetu. Ah, mimi nitaenda kula home. Alikataa food ya shule. Teacher akasema mtoto ni mkali, akikataa amekataa.
Amekataa.
For like a whole week ilikuwa tunampeleka, anasema basi auntie akae hapo karibu, mpaka msee wa cab sasa anaenda na yeye driver anarudi na auntie anamshona goje huku kuingia kwa gate, ukimaliza utanipata pale. Ai, it was tough. Na ndio maana sasa anashindwa, anasema ule ako lucky. I think bado masomo yeah.
That kazi yake tu ni kukaa tu nyumbani. Yeah.
Anyway, so yeah, the last question.
But wanazoeanga. Last question.
Ebu read the last question. Hiyo last question inakaa hata mimi nimekuwa nikingojea tu last question.
Let me read the last question. Ita imeandikwa last question. Oh. Oh. It's actually, oh, this is so nice.
It is what?
Kaledi. Oh.
Ebu soma.
To our guest, our host, to Mama Mumbua, Mama Tugi, and every mom listening, you are doing an amazing job.
Oh.
Even on the hard days, you are seen and you are loved. You are changing the world one little heart at a time. Happy Mother's Day. You are always our heroes. Oh, that is so nice.
Thank you. Thank you. Thank you so much. By the way, those small messages really mean so much to moms.
Oh, I know.
Hata hiyo kuambia tu mom hugs, hata Mother's Day kumtext.
Yes, it means a lot.
It means so much.
Yeah.
Like hata unasikianga tu cool. Mi nakumbuka Mother's Day last year nilipatana tu na maua na text imeandikwa na Tugi.
Oh, so good.
Aki, it makes you feel so because this thing is tough.
It is tough.
This motherhood thing is tough.
It is not easy.
So mse tu anakwambia tu, aki manze, you're doing a good job, hata kama because we don't know what we are doing.
Yeah. That's true.
We just trying. Every day we wake up, try, tomorrow try.
Yes. Yes.
So someone tells you you're doing a good job.
Yeah. You feel so good. You feel so good.
Yeah. Thank you so much.
Yeah.
And I have a gift for you.
Oh. Oh.
For Mama Mumbus for doing a good job, because you're doing a good job.
Oh, thank you. Thank you.
A teen, 15 years old, sisi tuko 7 na tunasema hey.
Thank you. Oh, oh.
Tunasema hey. Thank you so much.
15 years later. Oh, Mama T.
Yes, thank you so much.
Oh.
Happy Mother's Day, Mama Mumbus.
Oh my God.
Thank you for doing a good job.
Thank you.
And thank you for coming to our show.
Oh, this is so cool. Thank you so much. This is so beautiful.
Yeah, thank you so much, guys.
Thank you, thank you. Thank you for having me.
Karibu sana.
This was fantastic, man. So, so fantastic.
Yeah, we love you so much for the conversation na have na Mumbus, zinatusaidia sana.
Thank you. Asante, asante, asante.
Sisi wengine tunaogopa. We don't know if you can do half of what you're doing.
Ay, it's possible.
But yeah.
We are learning. We learn every day. Na juzi nilikuwa naambia Mumbus, every day we wake up, Together. Like every day we wake up in the morning, whatever she experiences that day that is new, even me as the mom, I'm also experiencing the same thing that is new.
You're experiencing something. Actually, yeah.
Yes.
It's not like wewe unajua kila kitu.
Sijuangi kila kitu. Sijui yaki. So nilikuwa namwambia we are learning together. Like you're learning and me, I'm learning at this level.
At your level. Yeah.
I learn every day. You're learning every day to how to be a teenager. I'm learning every day how to be a mother and a mother to a teenager. Yeah. So nilikuwa namwambia hii journey we walk together mpaka mwisho.
And maybe something else naweza sema ni to the moms who are raising special kids. Man, hugs.
To you.
Yeah, hugs, yeah.
Yes. Yeah.
Because those ones need special extra care, dedication. Like, yo.
That's true.
Hata siwezi fikiria. Si tunasema tunakuja nako waka unakaachilia. So to you, like, you're doing a good job. You're doing a good job. Hata kama hakuna mse anakuambia, mimi nakuambia na Mama Steph tunakuambia, you're doing a very good job.
Good job.
Yeah. So, yeah.
Thank you. Thank you so much.
Well, yeah.
This was so nice. Thank you so much.
Thank you so much, Mama Mbus, for coming. I don't know if you love flowers, but please love those ones.
Yes. Oh, nyumba inaenda kunukia for the next couple of days.
Thank you so much, guys. Thank you for tuning in. Happy Mother's Day this Sunday. Text your mom ama that guardian who's acting like your mom. Waambie tu venye unawapenda na venye this world is better with them.
True.
Yes.
Yeah.
Yeah, and that's it.
That's it.
Yes. Thank you.
Until next time.
Bye-bye.